Anasema hawa wauza chipsi wengi hawachinji, wanagodoa. Muda mwingine yule yule wa kwanza anasema bismillahi all. Yupo mjomba wangu anaambia akapokea hiyo, kaona sijui ukweli sio kata. Bismillahi all ya Kiingereza. Yaani inachinja yule mmoja bismillahi kwa yule mmoja alobakia wote tena ile ile bismillah ile ile. Tunalishana vibudu. Na bahati nzuri Maputo nishashuhudia wananyonga hapa. Sio kuambiwa, nimeshuhudia wananyonga. Kakanyaga kuku 10, anakata tu kwacha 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 kwacha. Wale ni wanyongaji, na kuku kama wale kula haramu. Nantolea macho. Tuleni tu kwa uchu tuliokuwa nao, lakini hawa wanyongaji na hawataki kuuliza taratibu za kuchinja, kuwapa watu uhuru wa kula. Bali inafika wengine wanakamata shingo tatu au wanne kwa pamoja. Kisu hiki shingo hivi, nyinyi haya hamyajui? Wengine hawa wauza nyama za kuku, ndugu zenu, rafiki zenu, waambieni mnawatia watu dhambi, mnawalisha watu haramu. Sisi tunapenda biashara zao ziendelee. Tukisema wanasema tunanuksi biashara zao. Wao wenyewe wanavyotulisha kibudu.
Watuhurumie ili tuwahurumie.
Watuhurumie ili nasi tuwahurumie. Mimi kama mtu sijampa maelekezo, bwana tuna kuku wetu hawa hawa, njoo tuchinjie. Anataka mimi sili. Mimi binafsi sili. Wananyonga, nakwambieni kabisa, msije kusema shehe hajasema. Na hakuna njia ya kuwasaidia na kujisaidia zaidi ya kugoma kununua kuku wao.
Vinginevyo waache.
Wakidoda wataacha tabia kutulisha haramu. Nyinyi mnanielewa? Usitoe macho tu. Shekhe, wananyonga kuku. Sasa hii shida, tuwaambieni hiki chakula cha binadamu, na mwanadamu ni kiumbe mtukufu, hali ovyo. Sisi sio wanyama tunakula kula tu. Sisi tunaweza tukiamua. Serikali ya mtaa ikashirikiana na shekhe wa kata na maimamu kutembea katika kata yetu kuwaambia hatuhitaji katika eneo letu kuuza ovyo, kuchinja ovyo. Tukiamua tunaweza. Kwanza serikali zetu za mtaa, viongozi wetu Waislamu
Na wasikivu.
na wasikivu. Lakini tulio wengi tunakwenda kununua vipaja vya kuku ndio daku, lakini daku yenyewe haramu. Wale bale acheni, wakitaka wao waache kunyonga. Mimi ndo naongea ujue, mimi ndo shehe hapa. Na hii natema nje, wenyewe wanasikia. Acheni, wakitaka waache kunyonga, wafuate utaratibu wa kuchinja. Wanatulisha haramu. Wewe kama una uchu ashe achaneni naye, sawa. Na ndiyo maana baada ya kutuhesabu sisi wajinga, imefika wakati kuku kafa wanamalizia. Wenyewe wanakwambia wanahalalisha. Kashakufa kwenye tenga, hawatupi. Kashakufa kwenye tenga shekhe, hawatupi. Kwani wale wenyewe wanachagua namna ya kula? Wale wananunua tu, twende hii imo. Ndivyo tunavolishwa. Ima wamenunua mzima au wakiwaona kule watatu, sasa si washakufa, nipunguzie bei. Basi fanye 4,000, weka changanya, chinja nao. Niambieni, Tandika pale wanaponunua kuku, mshaona wanatupwa? Hawafi pale? Wanatupa pale?
Wanatupa manyoya tu pale.
Na mimi ndio maana nawaambia wanangu, mkiwa na hamu ya kuku, kama hela tunayo, kanunueni mchinje hapa nyumbani.
Kanunueni mchinje hapa. Lakini kusema kweli mimi kuna meza niliambiwa wale kidogo wanajitahidi, basi ndo mara moja moja meza hiyo natuma watu kwa wale kidogo wanafanya kidogo, kanunueni meza, kama hakuna hapo basi. Shekha wengine wanagodoa tu Sheikh Kirobo. Na kwa sababu wewe ni kiongozi mkubwa katika kata yetu pande zote, kwenye kata huku, lakini kwa wewe katika walimu wa madrasa, walimu zetu, wewe kiongozi, hebu jaribuni kukaa hili tulitafutie namna. Walimu wa madrasa tunao, walimu wa madrasa waliosoma dini kweli huku kwetu tunao, wamesoma dini kweli, sio wababaifu na wanajua. Walisimamia ili washirikiane na ofisi ya shekhe wa kata, tujue namna gani ya kuwasaidia. Kama wataki basi, na mimi domo langu wanalijua, siku nitapiga Ijumaa tatu tu anunui mtu pale. Mimi napiga hapa Ijumaa zangu tatu tu pale anunui mtu. Kwani yule aloleta ujeuri diwani, si nilisema hapa Ijumaa mbili tu akuchaguliwa tena kwenye udiwani, pembeni kaletwa mwingine. Ijumaa mbili tu. Na naweza kweli? Si nilimsema hapa diwani, huyu hatufai. Yaani tengeneza miundo mbinu, barabara za kuja kwetu anapeleka sehemu nyingine, tunakuacha tu. Shehe utalia mpaka mchozi wa damu. Nishajua mimi. Bora mimi nisijue. Nikijua mimi umekula kwako. Almuhimu, kuna mlo ushakuwa tayari, jina lake unaitwa taamu, chakula. Alafu kuna mnyama ama ndege kichinjwa, si ndio hivi eh? Tukiingia kwenye chakula kama chakula kipo tayari kwa wali maharagwe, ugali maharagwe, kwa kabechi, kwa nini, Mungu kashatangaza ni halali kwetu, tunakula hata kama alikuwa mpikaji sio Muislamu. Yeye akusema bismillah, sema we unayekula hicho chakula kama na kama kwa kitoweleo, na kitoweleo chenyewe ni katika vitoweleo vya kuchinjwa. Maanake kuna vitoweleo sio vya kuchinja eh? Nzige na samaki, si ndio hivi? Ni vitoweleo lakini havichinjwi. Hivi hataki aliyevua Mkristo tunagonga, hata awe kadiani tunagonga. Lakini vitoweleo vya kuchinjwa vina utaratibu wake, ndege na mnyama. Kama taratibu hazikufatwa, haturuhusiwi kula, haturuhusiwi kula. Kipo kipande ambacho wenyewe wanasema wanasharia, alhukmu ala alaghlabia. Siku zote hukumu ya kisheria inatazama asilimia kubwa. Hukumu ya kisheria inaangalia nini?
Asilimia kubwa.
Kusema inafaa ama haifai, inaangalia nini? Asilimia kubwa. Kwa mfano, kabla sijajibu hapa, asuuru, uporo, chakula kilicholala, si ndio? Asilimia kubwa ya watu wa kila kina wadhuru, hakiwadhuru, hakiwadhuru, si ndio hivi eh? Tunasimama kwamba uporo kula halali. Wewe mmoja mwenye shida, wewe ndio usile, unakudhuru uporo, kwa sababu alhukmu ala alaghlabia, hukumu inasimama kwenye asilimia kubwa. Sasa kuna maeneo asilimia kubwa Waislamu, kama hukupata uthibitisho mwindaji huyu sio Muislamu ama hajui taratibu za uwindaji, we kula tu, kwa sababu tunaangalia aghlabia. Huku watu wamefundishwa, kwa mfano kwetu sisi Rufiji, watu wamefundishwa namna ya kuwinda, wanajua. Si umenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo kule uulizi kawinda nani, kwa sababu ile alhukmu ala alaghlabia, sababu wandengereko wa Kristo ni 00.05 kwetu sisi, lakini kuna mahala mwindaji uko Mbeya, baba samani, fuatilia kawinda nani. Umenifahamu? Itakuwa nimejibu hivi. Kwa hiyo viwindwa tutazingatia utaratibu wa sheria katika Kuwinda. Na kama tunayakini muwindaji sio Muislamu ama hajui taratibu za kuwinda, basi kinyama hicho ama ndege huyo haliwi. Bahati nzuri walimu wao wanajua, yameelezwa hayo vizuri kule katika Minhaji, katika Fathul Muin. Wanasema tunaangalia ile silaha na mazingira ya pale yalipoangukia. Sije akaingia katika kundi la mutaraddia. Kuna wale almutaraddia, annatiha, si ndio hivi waliotajwa katika surati Al-Maida. Kuna wanyama waliokufa kwa kupigana pembe, kwa kuanguka katika poromoko. So wametajwa katika Fathul Muin kwenye mlango huo. Kama inaonekana aghlabia, kwa sababu si tulichokisema pale alhukmu ala alaghlabia. Aghlabia kilichomuua ni ile silaha ya uwindwa, atakuwa halali. Lakini kama ile silaha ilimpunyua kidogo kwenye bega, akaenda akabimbilika mlimani, akaingia kwenye maji, akajipiga huko na kuja kumuona kesho kafa, aghlabia tunasema kilichomuua ni ile silaha ama ili tukio la pili, basi tutahukumu kwa aghlabia, mazingira yapoje. Lakini inawezekana kule kenda kumalizikia tu, ule mshale umeingia katika nini, sehemu ya moyo, umeingia mahala ndipo na huku kaangukia tu, yani huyu uliomuua silaha tunakula. Swali la mwisho, wewe hujawahi kuuliza hata siku moja, wewe Makonde au? Basi mpwangu, twende. Daudi huyo. Manabii wametumwa kwa wanadamu na majini. Wanadamu kwa sababu mitume ni wanadamu, tunahudhuria katika darsa na misikitini tunapata darsa na mawaidha. Hawa wenzetu majini, wao mawaidha haya na mafundisho wanayapataje? Ndio swali liko hivyo. Bahati nzuri Mungu mwenyewe kamaliza kwenye Qur'ani, qul uhiya ilayya nafaru nini annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi faamanna. Unaanza pale kwa mtume wa idh sarafna ilaika nafaran minal nini minal jinni yastami'una alquran. Kumbe suala la majini wao Mungu anasema wa idh sarafna. Kwa hiyo mpaka hapa nilipokuwa mimi, sarafa Allahu ilayya aljinna, Mungu kawaleta majini hapa kama alivyowapeleka kwa mtume. Wanakwenda wanasikiliza darsa na wanaelewa. Kwa darsa za majini wanaposomesha wanadamu na wao. Katika jumla ya tukio aliwahi kutusimulia Sheikh Muhiddin bin Ali wa Mkoyogole, Allahumma ighfir lahu warhamhu, baba yake Sheikh Ali, kwamba alileta barua Sheikh nani jina limenitoka, kumletea Sheikh Abdallah Idi cha Urembo, katika darsa yako kuna mwanafunzi mmoja kaiba kitabu changu Fathul Muin, mwambie arudishe. Mwanafunzi yenyewe aliyoiba alikuwa jini, kaiba kitabu kwa Sheikh Zanzibar, akawa anasoma hapa kwa Sheikh Abdallah Idi cha Urembo, mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir. Sheikh kaleta ujumbe, katika darsa yako kuna mwanafunzi mmoja jini kaniibia kitabu changu. Sheikh Abdallah Idi akamwandikia barua, msame, nuia sadaka kwa kuwa anasoma. Nyinyi sijui mnanielewa? Kwa hiyo majini si tunasomesha fiqi na wao wanakuja hadithi za Mtume nao, kwa sababu wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna faman aslama faulaika taharrau rashada. Kwa darsa zetu zote ujue majini peta. Misikitini tunavyoswali na majini wamo, lakini Allah amejalia wao wanatuona, sisi hatuna uwezo wa kuwaona, ila yule ambaye Mungu ameamua amfunue jicho lake walau mara moja akamwona, mimi namuona huyu Ramadhani, kumbe sio huyu jini. Kama Mungu atakuhurumia ukapata zali hilo labda, lakini sisi hatuwezi kuwaona. Mimi sizungumzii uchawi, Kwetu Rufiji tunaita vizuru. Mnabomba bomba vitu, vinatokea vitu, mnadhuru wenzenu, mnasema majini. Ule uchawi, we mchawi kama wachawi wengine. Unatengeneza tengeneza vitu, sijui anasema sio kali kama kaburini, sijui alani, sijui kaweka wapi, kinatokea kitu, salamu alaykum. Nini wewe imekuwaje? Nimetumwa nije kukunyonga. Huyu mchawi alofanya hivi kama wachawi wengine. Si mmenielewa eh? Yaani wanatengeneza vitu, kwetu Rufiji tunaita vizuru. Jini linaumbwa na nani? Na ndio maana Allah akasema wama khalaqtu, pigia mstari hapo. Wama kaumbwa na Mungu. Wewe umetengeneza uchawi. Unaweza kutengeneza? Na.
Ikiwa hawa majini ni Waislamu wenzetu tuna itikadi moja, salamu yao inafaa kuitikia wanapotoa salamu alaykum kama hivi unatoa salamu.
Salamu tunaitikia kama Muislamu ndio. Kama kawaida tu. Tunaongea naye salamu alaykum, salamu, unasemaje? Namwambia tu.
Salamu unamuona. Nasema kama unamuona mnazungumza.
Hata unazungumza kumuona umuoni. Mwaka juzi mimi nimesimulia kisa, kuna mama mmoja nimemfanyia dua. Mashetani hao anao anakuwa na shetani jini anaitwa Nabii Yusufu, Nabii Isa na Nabii Muhammad. Katimulia kwa mbali mimi. Sio Tanzania, nje ya Tanzania. Kaambia mambo gani unaishi mama kishirikina? Ana kibanda, mama anapenda dini kuliko ana kibanda. Anaambiwa na Nabii Isa au Nabii Yusufu na Nabii Muhammad. Huyo ndio kiongozi Nabii Muhammad. Alipanda akasema, we nani? Mi Nabii Yusuf. Unataka nini? Ah, si tumempenda. Ondokeni. Atuondoki, mtaondoka. Atuondoki, nasema mtaondoka. Piga vitu wanangu, nikawapa mimi, wakapiga. Huyu anasoma tauba, huyu anasema ka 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 ka, naondoka. Kaambia twende twende shehe, naondoka, nitataja siri. Alhamdulillah.
Na mimi nakusudia ile salamu ambayo ya kiumbe usiyemuona, ukasikia tu ile salamu.
Sasa unaitikia. Sasa unajuaje kama jini? Anaweza kuwa mchawi, siitike ovyo. Usihukumu tu salamu imetoka hujui nani kasema, anaweza kuwa mchawi wewe. Naye maliza mtu wa mwisho alinyosha kidole, malizia wewe, usiongezeke mwingine. Hizo msiitikie tikie hizo, mtapata maradhi. Hazieleweki hizo. Kuasili kitu kingine na kuathiri kitu kingine. Umemuathiri, si ndio hivi eh? Yule mtoto kwa mapenzi, namna unavyompenda kiasi unamuona kama mwanao, na ye unavyomjali anahisi kabisa huyu ni baba yangu. Matokeo yake ukampa ubini wako, sio? Haya, twende.
Sasa alikuwa wa kike na mtoto
Mwanamke kike kitu.
leo na mtoto wa kike. Sasa ikatokea ukafariki.
Ikatokea
Baba, yani baba mtu akafariki.
baba yupi huyu anayemlea au babake mzazi?
Huyu anayemlea. Sasa kuna maswali mawili. Cha kwanza, kwa sababu mshampa na jina lako. Ukija katika mambo ya secular, mtu kishampa title, ana uwezo wa kukurithi. Sasa je, kijini anaweza kukurithi? Na je, yule mtoto wako wewe, kwa sababu yule hajazaliwa naye, lakini ashampa jina lako wewe, anaruhusiwa kumuoa? Haruhusiwi?
Anaruhusiwa kumwona huyu yule aliyekufa? Si yule aliyemlea, yule baba aliyemlea?
Huyu aliyelelewa na mtoto wa huyu mtu aliyemlea huyu aliyelelewa wanaweza kuoana?
Mwanamume anaweza kumuoa mwanamke, kuoana na olewa mwanamume mmoja tu. Kuoana msharaka shekhe. Wewe umeolewa na mkeo. Tayib. Jambo la kwanza tulilisema siku kadhaa zilizopita. Sheria imekataza mtu kujinasibisha na baba sio wake. Hilo tulilisema haramu. Kwa hiyo huyu aliyefanya hili kwanza akafanya haramu. A. B, sasa ndio ishatokea. Licha ya kuwa haramu, mtu ndio kafanya. Ima anajua kaamua tu kujitia usogoro, au kafanya hivyo akiwa hajui. Je, kisekula anaruhusiwa kukurithi, anakurithi? Je, na dini nayo inasemaje hapo? Si ndio bii yake hiyo eh? Katika sheria ya dini kurithi sababu zake ni tatu tu. Sawa sawa eh? Sababu ya kwanza ni uzawa. Sababu ya nini?
Udugu wa uzawa ya kwanza, lazima kuwe na uzawa. Tutaiangalia daraja yako kwa huyu, hatuwezi kuwataja wanamume na wanawake wanaorithi kwa ndugu yao, muda hautoshi. Lakini sababu ya kwanza ni udugu wa uzawa, kwamba huyu mie babangu mzazi, huyu mimi mwanangu, huyu mimi babangu mkubwa, huyu hivyo. Sababu ya pili, anikahu, ndoa. Na ndiyo maana sheria tunasema ikitokea mwanamume kamuoa mwanamke, alipomuoa mwanamke huyu likatokea la kutokea mara tu baada ya fungo la ndoa, mmoja wao kafa, aliyebakia anamrithi yule, hata kama hajanini.
Ndio.
Pale kigezo sio kunini, kigezo ni nini? Ndoa.
Na ndoa kwetu tamko,
Na ndoa kwetu tamko, nimekuozesha fulani binti fulani, nimeoa. Kama ndoa hii ilikuwa sahihi, basi mmoja wapo akitangulia mwingine anamrithi mwenziwe. Udugu wa uzawa, ndoa. Na sababu ya tatu ni ubwana, utawala kwenye mambo ya utumwa. Si umenielewa? Kwa hiyo habari ya kumpa jina lako awe anakurithi wewe, hiyo ni mirathi ya kikafiri, sio mirathi ya Uislamu. Hakuna habari hiyo kwamba mke wangu kaja na Sharifu, tunaita Sharifu mtoto wa kufikia. Umempenda, umemlea mtoto yule akawa mtiifu kuliko wanao mwenyewe, alafu mtoto yule kwa sababu umemlea akiwa mdogo, basi awe anakurithi katika dini, hana chake, akarithi kwa babake. Hapa wanarithi wanao tu, huyu hayumo. Si umenielewa? Kwa hiyo ni udugu wa uzawa, ndoa na utawala, ubwana. Basi. Kwa hiyo huyo hawezi kurithi, lakini kama alifanya hivyo amuombe msamaha Mwenyezi Mungu, ikiwezekana afanye namna afute hilo, lakini kafanya makosa kisheria. Uruhusiwi kumpa mtoto jina si lako. Mtoto si wako ukampa ubini wako. Yaani mwanangu Ahmadi Jaafar Shidada huyo hapa kaja kusoma kwangu Makonde. Sasa tena kanogewa kwa sababu mimi Mdengereko, yeye Makonde. Sasa basi mimi nitajiita Ahmad Mziwanda. Kwa sifa ni sawa, lakini anatakiwa jina lake ni lile lile la baba yake Ahmad Jaafar. Hata kama kasoma kila kitu, shehe kampenda kampa ilmu kuliko mwanafunzi, yeye atabaki kuwa Ahmad Jaafari Makonde, hawezi kuwa Mdengereko. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman fahman nabiyina fasahatal mursalin wa ibratal muttaqin wa ilhama malaikatikal muqarrabin. Waghfir lana warhamna watajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Waghfir lana wa liabaina ummahatina ajdadina jaddatina wa amamina wa ammatina wa akhwanina wa akhawatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasab wad-din. Allahumma iftah lana baba kulli khairin wa ni'matin wa sa'adatin wa amnin wa salamatin wa tawfiqin wa ridha wa rizqin wasi'in mubarakin fihi bimannika wa karamika wa judika ya ajwad al-ajwadina wa ya akram al-akramina wa ya arhamar rahimin arhamna wa sallallahu nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Lile la pili akasema akiwa hai, je, mwanao anaweza kamuoa yule?
Subhanaka. Alichomekea ile akiwa hai, sio mwanao, wewe mwenyewe unaoa. Sasa mtoto yatima tu umemlea awe haramu kuoa? Kama mzuri chukua.